Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, mambo yanazidi kuwa mengi na watu wengi wanaanza kushtukia haya mambo ambayo yamejiri na mijadala ambayo imeibuka katika mitandao ya kijamii juu ya udhamini wa ligi kuu ya NBC Tanzania. Mdhamini mwenza ambaye ni GSM, logo zake kuwekwa katika bega la kushoto kwa timu zote zinazoshiriki ligi kuu ya NBC Tanzania, wakiwemo watani zao wa jadi upande wa Simba. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba GSM ndio wadhamini wakuu wa Yanga, lakini pia ni wameweka sponsorship au wadhamini wa kawaida kwa vilabu mfano Namungo, lakini pia na Coastal Union. Sasa wamedhamini ligi kuu na logo zao ni lazima ziwekwe kwa taarifa ambazo za chini chini. Logo zao zitawekwa katika bega la kushoto katika timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania. Nikukumbushe kwamba kama itakuwa ina ulazima wa kwamba kila timu iweze kuweka logo ya mdhamini, na kama ikitokea kuna timu ambayo imekataa kama ambavyo tunaona Simba inakataa, faini yake kwanza ni milioni 3 au maamuzi ya mwisho ni kushuka daraja. Kwa hiyo Simba kama ikitokea kwamba TFF wamekazia kila timu iweke logo ya mdhamini katika bega la kushoto na Simba wakakataa, watapigwa faini ya milioni 3 au maamuzi ya mwisho inaweza ikawa ni kushuka daraja kwa timu ya Simba. Lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga wanasema kwamba huu mzozo kuona umezuka kipindi hiki ambako tunaelekea katika mchezo wa dabi Simba na Yanga, huenda kuna janja janja zinaendelea za kutoana mchezoni, yani mind game, ili timu moja iweze kukosa matokeo, yani ipumbazwe na hizi story ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Kabla ya kuelekea posti ya mwanachama wa Yanga ambaye ameshtukia issue hii kwamba huenda huu ni mchezo ambao unaendelea ili Yanga Sports Club wajisahau, na kama wakijisahau basi moja kwa moja kuna timu itakuja itapata matokeo kwa sababu timu nyingine haitokuwa serious na mchezo. Nitaomba nikusomee kanuni ya TFF juu ya mkataba wake na GSM na maelezo ambayo yalitolewa mara baada ya mkataba huo kusainiwa. Nitaomba kunukuu kutoka kwa David Kampista, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka East Africa Television. Ameposti picha ya Wallace Karia na chini ameweka caption ambayo anasema hivi: tunawakumbusha mkataba ni kati ya GSM na TFF, yani mkataba ni kati ya TFF na GSM Group. Hakuna klabu wala mtu anayeweza kutolea ufafanuzi mkataba huo zaidi ya pande husika, yani TFF na GSM Group. TFF haitosita kuchukua hatua dhidi ya klabu au viongozi ambazo zitajaribu kutolea ufafanuzi au kuelekeza mkataba huo wakati wahusika ni TFF na GSM Group. Chambua. Nadhani hiyo ni taarifa ambayo imetoka TFF kwamba hakuna anayeruhusiwa kufafanua mkataba ule kama sio TFF au GSM Group waliosaini mkataba huo. Tuachane na huko, turudi kwenye point kubwa kwamba Yanga Sports Club wameshtukia mchezo huo kwamba huenda hili swala ambalo limeanzishwa na Simba, tukiachana na wao walianzisha mjadala wa refa, ni kutaka kuwatoa Yanga mchezoni na ni mind game, so team isije ikapumbazwa na mambo haya, mwisho siku ikakosa matokeo. Anaitwa Meku Mjanja, mwanachama na shabiki wa Yanga. Yeye amepost caption ambayo inasomeka hivi: mechi ya Kigoma tulifungwa maana tulikuwa bize na masuala yasiyotuhusu ya Manara na Simba. Naona hatujakoma safari hii, bado tuko bize tena na masuala yasiyotuhusu ya Simba na TFF. So ndio kitu ambacho nakizungumzia kwamba tusipokuwa makini, yani wasipokuwa makini upande wa Yanga, wanaweza kupoteza mchezo kwa kufuatilia huu mjadala unaoendelea kwenye mitandao baina ya TFF na Simba. Je, kwa habari hizi na kinachoendelea kwenye mitandao utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. See you next time. Bye bye.